Hello, karibuni tena katika YouTube channel yetu ya Mamdogo Beauty Training Center. Leo tunakwenda kuelekeza jinsi ya kuchana nywele style ya wei. Kwanza kabisa utakuwa umeseti nywele zako na ukishaziseti utazikausha, na baada ya kukausha utampaka mteja wako mafuta na kisha baada ya hapo tutaanza kuzichana. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, basi gusa alama kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zetu, lakini gusa alama nyekundu ili uweze kusubscribe channel yetu. Haya, ukishanyoosha nywele za mteja wako kama hivi kwa kutumia kitana kikubwa, na kisha baada ya hapo tutaanza kumchana. Utumie kitana kidogo, tutakuwa tunamkata kama hivi kidogo kidogo. Unaweza ukawa unahakikisha sehemu ambazo hazijaingia mafuta ukazipaka, lakini tutakata hivyo kidogo kidogo kama hivyo. Tutakuwa tunakata kidogo kama hivi, unazinyoosha. Kwa nini tunakata kidogo kidogo? Tunataka nywele za mteja wetu zinyooke mpaka nywele za chini, lakini hii inasaidia hata kama mteja labda nywele zake zimeota, usiweze kumuumiza mteja wako, lakini zinakusaidia pia kuona ni sehemu gani ambayo haikuingia mafuta vizuri na utaweza kuongeza mafuta. Kwa kama wakati unachana hivi, utakapokutana na sehemu ambayo haijaingia mafuta vizuri, basi utakuwa unachukua mafuta yako na utayaongeza. Lakini pia anasaidia nywele zako kuweza kujikunja vizuri huku chini. Kwa hiyo tunatoa kitana chetu tunaweka kama hivi. Tukifika mwishoni tutabinua hichi kitana. Hii itatusaidia kuweza ili wimbi kuweza kugeuka kama jinsi ambavyo unaona lilivyogeuka kama hapa. Kwa hiyo utaendeleza kwa mfumo huu huu mpaka utakapomaliza kuchana nywele za mteja wako, na mbele hapo nitakuonyesha jinsi ya kukata sasa hiyo wei. Kwa hiyo hapa tunanyoosha tu nywele za mteja wetu na kisha tutawaelekeza jinsi ya kukata. Wakati tunaendelea kuchana nywele yetu, nipende tu kuwakaribisha katika chuo cha Mamdogo Makeup. Tunatoa mafunzo mbalimbali ya urembo. Kwa wale ambao mnapenda kuja kujifunza live, basi tunapatikana Kimara Korogwe, Mbagala Rangi Tatu na Kigamboni Feri. Hizi ndizo sehemu ambazo tunatolea mafunzo na tuna walimu ambao wamebobea katika masuala ya ufundishaji, masuala ya saluni, lakini ni wakarimu, wanaelewa. Tunafundisha kwa vitendo mafunzo yetu yote, na asilimia 90 ya wanafunzi wetu wanatoka wakiwa wameiva vizuri kabisa na wanaajiriwa na wanakwenda kufungua, wengine wanaenda kufungua biashara zao. Kwa hiyo wewe ambaye unatamani kuja kujifunza, nikukaribishe sana. Kwa wewe ambaye unataka kujifunza online, tuna madarasa ya online. Pigia kwenye namba ya simu ambayo inapita hapo kwenye screen. Huu mkono wangu unanisaidia kufanya nywele za mteja wangu zinanyooka vizuri zaidi. Nimesema hapa tunazinyoosha tu, alafu tutaonyesha jinsi ya kukata hiyo wei. Sasa ukishazinyoosha kama hivi, utamkata mteja wetu wei. Mara nyingi sana tunapotaka kukata wei, tutaangalia wei tumweke mteja wetu wei ya wapi kulingana na uso wake. Kwa hiyo tutaona tumweke wei either ni ya pembeni au wei ya katikati, lakini kwa leo tutaonyesha jinsi ya kukata wei ya pembeni. Kwa hiyo utakachokifanya hapa, tutakata wei yetu kama hivi. Kata kama hivyo. Na kwa sababu tu mteja wetu ameosha na nataka nywele zake zinyooke, basi hatutamweka jeli. Sababu sio vizuri kupaka jeli nywele kila wakati, kwa sababu jeli inakaza nywele, lakini inaweza pia ikawa inasababisha nywele za mteja kukatika. Kwa hiyo kwa leo tutamkata tu wei, hatutamweka jeli hapo katikati. Tutamkata kama hapa, kufanya kama hivi, tutachana kama hivi. Sasa hapa kuna mawili. Mteja mwingine anataka nywele zake zining'inie hivi, au unaweza ukazingizia kwenye masikio, labda kama hatataka zimguse, unaweza tukazingizia kwenye masikio.
Upande mmoja hatutaziingiza au kulingana na matakwa ya mteja, ila huku tutaziinua. Tutaziinua kama jinsi ambavyo unaona tunaziinua hapo, na kwa upande huu basi tutaziingiza pia masikioni kama jinsi ambavyo unaona tunaingiza hapo.